Assalamu alaikum. Hello hello. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Aisha's Fast Food. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoposti. Leo nimeweza kuwaletea pishi geni na kitu kingine ni rahisi sana kutengeneza ukiwa nyumbani na mahitaji yake yanapatikana kwa urahisi sana masokoni. Hili pishi linatokea nchi ya Spain, linaitwa paella. Huu ni wali kutoka Spain kwa jina la paella, paella foods. Ni rahisi sana, ungana nami hadi mwisho wa video hii. Katika sufuria ambayo iko jikoni, nimeweka mafuta kiasi kidogo, halafu nikaweka na vitunguu maji. Nitapika kwa moto wa saizi, nimeweka namba 9. Nitakaanga vitunguu vyangu na kuviacha kidogo vipate rangi kidogo tu, visiwe golden and brown. Halafu nitaweka kitunguu saumu cha unga na nyanya ambayo nimeisaga. Nimetumia nyanya mbili, nimezisaga katika blender, nitaweka humo, nitachanganya kidogo, halafu nitaweka pilipili boga. Nimetumia jekundu, unaweza kutumia la kijani. Nitachanganya kidogo, changanyike kiasi kama hivyo inavyoonekana hapo katika video. Nitamaliza kuchanganya, halafu nitachukua thyme, nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Kama hauna, sio lazima kuweka, una chaguo lako we mwenyewe kuweka ama kutokuweka. Alafu nitaweka chumvi nusu kijiko cha chai, nitachanganya tena. Nitachukua chicken stock. Kama hauna unaweza kuweka beef stock ama maji. Nitaweka na korianda majani yake kidogo tu, nimetumia kama majani matano hivi. Alafu nitachanganya ili kuleta harufu kwenye chakula changu cha leo. Alafu nitachukua mchele. Unaweza kutumia mchele wowote ule, aidha basmati ama ukatumia mchele wa kawaida ama ule mchele wa vitumbua unaitwa kitumbo kama upo. Kama hauna basi utumia tu mchele tu wa kawaida. Na baada ya kumaliza kuweka mchele wangu, nitachanganya tena vichanganyike vizuri na viungo ambavyo nimeanza kuvitanguliza awali. Halafu nitaweka binzari ya njano, nimetumia kijiko kimoja kidogo cha chakula. Hiyo ni unga. Kama hauna unga binzari ya njano basi utaweka tu binzari ya njano kama ilivyo, lakini mara nyingi sana inakuwa ni unga unga binzari. Baada ya kuweka hivyo, nitachukua chicken stock tena nitaweka. Huu wali unatakiwa upikwe kama hivyo na usipike tofauti ya hapo. Hilo ndo sharti lake kuu, ni tofauti na pilau ama wali ambao tumezoea kupika sisi wa Afrika. Nitaongeza tena chicken stock, alafu nitakoroga kidogo na kuacha kwanza ichemke vizuri. Nitachukua Maggi, nitaweka kidonge kimoja na njegere, mimi nimezifreeze ambazo ni frozen njegere. Alafu nitaweka tomato paste ama nyanya ya mkebe. Nitachanganya kidogo ichanganyike kama hivyo nilivyofanya katika video. Hapo nilikosea nikaweka prawns badala ya kuweka mussels. Hiyo ni seafood. Kama hauna seafood basi utaweka hata nyama ya ng'ombe ama nyama ya kuku ama nyama ya mbuzi. Ni wewe mwenyewe na jinsi ambavyo utataka hiki chakula chako kiwe na nyama gani ndani yake. Nitachanganya vizuri. Chakula changu kilikuwa kinanukia wow.
Nilikuwa nashiba kwa harufu tu jikoni. Kwa baada ya kumaliza kuchanganya kama hivyo, sasa hapo nitachukua wale prawns wangu ama kamba ambao mimi nimewatoa magamba ya juu, sijawachemsha, bado ni wabichi. Nitawapanga kwa juu. Halafu nitaongezea chumvi kidogo, sababu nimeonja, nimeona chumvi kwangu mimi haijakuwa kama ninavyotaka mimi mwenyewe. Napenda chumvi iwe kidogo nyingi, yani chakula kichangamke, kinakuwa kina ladha nzuri sana kuliko chakula chumvi ipooze alafu unakuja kupata shida baadaye, unakuja kuongeza chumvi kwa juu, inakuwa si vizuri kiafya kama tunavyoshauriwa na madaktari. Halafu nitaongeza chumvi tena kidogo na nitachukua limau, nitakamua maji yake, nitaongezea kwa juu. Hiki chakula kinatakiwa kiwe hivyo. Na baada ya hapo basi nitafinika kwa foili na kwenda kuweka katika oven kwa muda wa lisali moja. Na baada ya lisali moja kutimia, chakula changu cha paella kinakuwa kipo tayari. Nitakimimina katika tray na nitakisambaza vizuri kiwe vizuri kama hivyo mnavyoona, chakula kizuri. Na kamba wangu ama prawns wangu wameiva, kila kitu kimeiva, kiko kitamu sana. Nitachukua vipande vya ndimu. Ndimu nimetumia moja, nimekatakata vipande kama hivyo, nimeweka juu. Alafu nitachukua majani ya korianda ama majani ya dania, nitayaweka juu yake. Na mpaka kufikia hapo, paella food ama chakula changu cha paella kutoka Spain kiko tayari. Naenda kuserve mezani kwa ajili ya watu kupata lunch. Natumai mmefurahi kuona hii recipe, na msiache kuniandikia comment hapo chini pindi mtakapopika ili mniambie ladha yake ikoje, umefurahi vipi kujifunza chakula kigeni kutoka nchi ya Spain. Mpaka muda mwingine, asanteni sana kwa kuangalia video yangu, nawapenda sana. Bye, weekend njema.